Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamani, kwa nini iwe ni maarifatullah na isiwe ni alilmu billahi? Kwa nini tuseme kwamba araftullah ndiyo sahihi na tukisema alimtullah isiwe ni sahihi? Kivipi? Kwa ushahidi upi? Kwa ushahidi wa hadithi mashuhuri ikisema kwamba man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu, na maneno ya Alimamu Ali alayhi salam katika Nahjul Balagha akisema kwamba awwalu dini maarifatuhu. Kwa nini isitokee kwamba awwalu dini alilmu billahi? Kwa nini? Ni swali ambalo linahitajia utatuzi. Kwa hiyo haifai ukasema alimtullah, bali inabidi useme araftullah kama ilivyokuja katika mapokezi ya hadithi na maneno matakatifu ya maasumin alayhimussalam. Kwa sababu gani? Kwa sababu maarifa na elimu kuna tofauti. Kuna tofauti. Maarifa ni sehemu ndogo katika elimu, ama baadhi ya vipengele vya elimu ni maarifa. Kwa si kila elimu ni maarifa, bali kila maarifa ni elimu. Kwa tunaweza kusema kwamba kuna ambao tunaita al-umum wal khusus mutlaqan kwa lugha za kilojiki tutaita al-umum wal khusus mutlaqan. Kila maarifa ni elimu, lakini si kila elimu ni maarifa, kwa sababu elimu ina vipengele vingi ambavyo miongoni mwake ni maarifa. Hivyo nini maana ya maarifa? Maarifa wanasema kwamba ni al-ilmu almasbuqu bijahlin au sahwin au nisyanin. Elimu, maarifa ni elimu ambayo inatanguliwa na ujuha, sahau au nisiani, kusahau, kama ilivyotokea katika maneno ya Mwenyezi Mungu akisema kwamba akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an, amewatoa katika matumbo ya mama zenu mkiwa hamfahamu chochote. Kwa hiyo masbuquna bijahlin. Kwa hiyo baadaye wakija kuwa na elimu hiyo tunasema ni al-ilmu al-ma'rifi, sio elimu ya kawaida, ni al-ilmu al-ma'rifi ambayo tunasema ni al-ma'rifa, yani al-ilmu al-masbuqu bijahli, elimu iliyotanguliwa na ujinga au usahaulifu. Hivyo sasa mtu atakaposema kwamba araftullah na ikawa haisihi kwake kusema alimtullah, manake nini? Mtu atakapomjua Mungu wake aliyemuumba kiusahihi, tutasema kwamba huyu amepata maarifa ya kumfahamu Mwenyezi Mungu, na hatuwezi kusema kwamba amepata elimu ya kumfahamu Mwenyezi Mungu, hapana, bali amepata maarifa. Nadhani tutakuwa tumeelewa nini maana ya maneno ya Imamu Ali alayhi salam katika Nahjul Balagha anaposema kwamba awwalu dini maarifatuhu, hajasema awwalu dini alilmu billahi. Kwa kuna tofauti katika vitabu vya aqaidi. Kwa wale wasomi wa vitabu vya kiaqaidi wanapokuwa wanasoma labda katika milango ya kwanza ya tauhid, utakuta mfano albabu alawwal at-tauhidu, al-ma'rifa billahi wa tauhiduhu. Kwa hiyo utakuwa ushaelewa kwamba hawakusudii al-ilmu billahi, wanakusudia al-ma'rifa billah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.